This is special for you.
Leo nimekuja na video ikimwonyesha muuaji wa Rita Waeni ambaye aliuawa huko Roysambu. Lakini kabla sijafika huko katika hiyo video, hizi picha ambazo unazoziona hapa ni habari za vifo na vifo na vifo vingi vya wasichana, watoto na wakina mama. Yaani sijui sababu ni zipi. Wasichana wameingiliwa na shetani wa tamaa, wa baba wameingiliwa na shetani wa mauaji. I don't know, sijui ndo Israeli anapitia kupitia wakina baba, na I don't know, sijui Lilith ndo anakuja kupitia wakina mama. Maana nikisema Lilith, nenda ka Google utamjua Lilith ni nani, na nikisema Israeli wengi tunamjua. Yes. Lakini kubwa zaidi tunazungumzia kuhusiana na video ambayo iliweza kusambaa, ama tunaweza kusema habari iliyoweza kusambaa ya msichana aliyetoka kwao kule Syokimau na kuweza kufika mpaka Roysambu kukutana na jitu la Kinigeria likamweka kwenye paper bag, na mwisho wa siku habari ikasambaa mitandaoni. Hapa unavyotazama ni jumba ambalo linaitwa Airbnb, yani jumba lile la kufikia wageni. Si lazima mgeni atoke nje ya nchi, anaweza akawa hata wa ndani. Sasa visa hivyo unakuta vinapelekea mpaka wasio na hatia waliokukodishia nyumba wanaingia kwenye hatia ambayo wewe umepangana na mtu wako, mmepanga kila kitu chako ili muende mambo yenu yawe sawa. Mwisho wa siku unaishia kwa paper bag na kupelekea wale wanaomiliki sehemu hizo kushikwa. Jamaa mwenyewe ndo huyu hapa ambaye unamtazama, amevaa viatu vyake vyeupe na jinsi yake, sijui ni jinsi hiyo, kofia yake vizuri, akiwa na sweta yake na ndani amevaa t-shirt inakaa kama ya blue, akifanya fanya shopping. Sijui alikuwa anaongea nini. Inavyodaiwa kwamba ni Mnigeria. Inavyosemekana alikamatwa airport akiwa na traveler na toroka kuishia zake. Walipatana vipi? Inavyosadikika kwamba walipatana kupitia mtandao wa Instagram, ambapo baada ya kuzungumza Instagram huko, jamaa akagaili kutoa namba yake ya simu, akasema tutapatana tu kwa kuchati na kushare location kupitia tu hapa Instagram, na ndicho kilichofanyika hivyo. Wakaweza kupanga ni wapi watapatana, na ndipo ilipofikia hatua ya kwenda kukutana pale TRM ili waweze kupatana na wajue ni nini cha kufanya next. Always we know, demu anayetaka pesa na jamaa anayetaka kufanya kazi yake ni kipi kinachofanyika. Lakini haikuwa hivyo. Msichana ambaye alikuwa na maisha yake mazuri, msichana mwenye weredi, inasadikika hivyo kwa sababu familia yake imeweza kuzungumza. Jamaa huyu hapa amemmaliza na kumweka kwenye paper bag na kichwa chake kupotea kwenda mahala kusikojulikana. Je, kichwa hicho jamaa alikwenda kuuza ama lengo lilikuwa lipi mpaka kupelekea kuondoka na kichwa? Lakini inavyosadikika ni kwamba mipango yote ilikuwa imeshapangwa, jamaa alikuwa sha book Airbnb na kila kitu, na paper bag za uchafu ndizo zilizotumika kuweza kumweka msichana huyo asiye na hatia, msichana mrembo, msichana mzuri, msichana akiwa bado hajatimiza ndoto zake, bado anatamani kufanikisha ndoto zake. Jamaa alikuwa anaaga Kenya, anasema kwa heri Kenya, lakini polisi wakasema hapana, we still have you, we need something from you, we need more explanation from you, why you killed the girl of Kenyans.